Yes, my great people, habari zenu. God is good all the time. And all the time, Senior Dave Foundation team. Mko vipi? Kwangu niko salama. Mam, wapatie chakula. Usimulike mtu wa hoteli wewe. So guys, I was saying God is good. Senior Dave Foundation team. Tunashukuru Mola kwa sababu ya kutupea hii wakati ambayo ameweza kunipatia. Niko hapa na sitaki hata kuanza kuonyesha guest ni nani. Although director naye najua shafanya hivyo. So my people, I have some guest here hapa kwa Senior Dave Foundation. Wameweza kunitembelea. Tumekuwa tukiongea kwa simu, nakuwa niko busy sana, lakini sasa nilisema I have to focus for both channel, kwa sababu nikisaidia huku nikisaidiwa huku, unajua one thing hapa kwa Senior Dave Foundation unapata kuna Senior Dave TV pale, nategemea kusaidiwa. Unapata mimi siwezi enda kushika magaidi, lazima nisaidiwe. Na mimi nasema since Mungu ameniwezesha, tutasema nini? Since Mungu ameniwezesha na mimi kuna watu ambao naweza leta hapa muweze kuwasaidia, muweze kuwasupport, muweze kusimama na wao, muweze kusimama nao kiundete. Nikasema lazima I will push both channel. Yeah, na tukasema si kila time ati lazima tuende huko kwa manyumba zao, maybe those needed people. Sometimes tutakuwa tunawaita hata hapa. Mtu anakuja anajieleza, akitu nice, mkisema tumsaidie, we just do the necessary. So my great fans, I'm here with the family ya Mama Liam. Watoto wake wako hapa direct, I think you can see. Wako in school uniform. Sio ni Mungu. Yeah, wako in school uniform watoto apart from mamake. Na nikiwaangalia wana smile. Wamefika tu nikasema nikaambia yule mama wa chakula mal wa hoteli awaletee kitu ya kukula kwa sababu walikuwa jana. Nikaona saidi watoto wametoka shule. Mami ndio, mami si utakula na wao ama niitishe pia yako?
Hapana, iko sawa, iko sawa.
Yeah, juu najua watoto hakuragi sana. You share with them, si ndio? Yeah, so my people, waliweza kunipigia simu. Kaniambia Senior Dave, tunataka tukuje tukwambie kitu. Na mimi nikasema ni sawa, wacha basi niwapee nafasi tuweze kusikia mambo imefika wapi. Meanwhile guys, sitaki kurisk the life of the people. Let me first of all I close the door. Najua hii inakuanga na maadui wengi sana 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 sana. Liam, habari? Uko mzuri? Habari ni mzuri sana. Thank you, thank you, my people. Nikiwa nimesimama hapa nafurahia sana kwa sababu there is the one fan called Madam Susan. May God bless you. Naona watoto wawili sahii wamevaa uniform. Hata before niwasalimie, hata before niwaulize wanaendeleaje, najua ni kwa sababu ulisimama nao na ukasema Senior Dave do this. Na wale wengine majority fans wale walisimama na Liam, Liam anaendelea fiti. I think hata kiatu mnaona inaelekea kuisha. Yeah, ni kumaanisha kanatembea sana pale shuleni kakijaribu kusoma ndio maisha ikuwe fiti, si ndio? Yeah, maisha yake ya baadaye lazima tusimame nayo kwa hiyo wakati and hoping for the best. Yeah, Madam Susan, hiyo ni yako, heko sana. May God bless you, may you never lack. Uendelee kusikilia hawa watoto na najua utaweza kuwasaidia, si ndio? Yeah, so Mama Liam, before niongee sana, najua nimeongea mengi hata before uongee. Habari yako?
Salama sana.
Asante sana. Mambo? Hautaki kunisalimia?
Ako.
Nisalimie? Kana ogopanga, kana kanga Elvis. Hi.
Salimia.
Elvis, quick recovery kwa hospitali. Yeah, uko aje? Karibuni sana. Although kalikuwa kamenisalimia, sijui ni nini kamefanya. Niambia kanaitwa aje?
Haniel Wanjau.
Haniel.
Yeah.
Yes, Mama Liam niambie nisikie. Uliniambia unataka kuja kunisalimia. Umeona at least hata kwenye nakuanga. This is my studio.
At least ni kuzuri.
Yeah, it's a nice place.
Yeah.
Thank you for that.
Nashukuru sana kunifikisha hapa.
Yes.
At least watoto wamemanage kwenda shule. Na hiyo yote ni through wewe na Mungu. Nime appreciate sana. Na hao wawili wenye hawakuwa wameenda wameingia at least, na nashukuru Madam Susan sana.
True.
Na mu appreciate sana. She is a real mom and God bless her so much.
True.
Yeah.
Yeah, asante. Yeah.
Waliingia shule lini hawa wawili? Kwa sababu niliacha tumeweza kuingiza my brother here Liam
Waliingia last week. Kuanzia last week.
last week on Monday.
On Tuesday, on Wednesday. Yeah.
So walianza which class ama which grade?
Huyu ako playing group, huyu mwingine ako PP1.
Oh, huyu hakuingia, ashaingia shule.
Huyu si alikuwa shule mbeleni, lakini saa hiyo maneno ilifanyanga amerudi. Hata in fact hata angekuwa PP2 lakini nikamrudisha nyuma. Hakuwa ameshika kitu.
Wangekuwa PP2. Saa hii sasa, oh, kunaendaga PP1, PP2, PP3, grade 1 ama
Playing group PP1, PP2, alafu grade 1. Hakuna
playing group PP1, PP2, grade 1.
PP2, grade 1. Yeah.
Sasa grade 1 ni ile kwetu tulikuwa tunaita stand 1.
Primary, standard 1.
Wow.
Hiyo saa ni primary.
Anaenda 2 years before afike 1.
Yeah.
3 years. So ni kumaanisha mtoto anajoin nowadays akiwa na miaka ngapi shule?
Two and a half.
2.5 ama 3.
Playing group.
Ama 3 years.
Ama 3.
Okay. Ndio I think wangu wako PP1. Wangu hakuingia playing group, I think so.
Oh.
Yeah, Liam. Unasoma? Say hi to our fans. Kaa vizuri. Waangalie pale. Ongea, wasalimie. Ile kamera pale. Mwambie hi. Oh, sawa.
Kuna nini kwa mdomo?
Ongea sasa, sema hi.
Hai.
Mko aje?
Uko aje?
Wewe ndio uko aje? Si wewe ndio unauliza uko aje?
So, mom, niambie nisikie.
Tumesema tukuvisit leo, at least tujue place na nirudishe hiyo shukurani. Na nikikujulisha Liam anaitishwa pesa ya hii term.
Oh, tulipata ya school fees na pia tukapata ya kumlipia term 1, eh?
Yeah.
So term ilikuwa term 3. Aliingia term 3 ama term 1? Oh, hii ni term 2.
Ilikuwa term 1. Hii ndio 2 sasa.
Wanaitishwa ngapi sahi?
6K.
6K.
6,000, yeah.
Liam. Sahi uko which grade?
3.
Grade 3. What's your full name?
Liam Precious Njoroge.
How old are you?
8.
8 years. Where do you come from?
Kenya.
Okay. That's nice. Naona kana mambo iko sawa, si ndio? So umefanya vizuri kunitembelea, na wakati uliniambia mama Madam Susan, wakati aliniomba namba yako, I managed to give her, na akaniambia kwamba ameweza kusimamia watoto wasome. I feel good sana kuona watoto wameingia shule term 2. And nashukuru sana, Mungu aweze kumbariki pahali penye hapo. Na hata mimi kwa sababu naambianga my fans there, I don't have anything.
Kabisa.
Mimi nikisema niko na kitu nitakuwa nadanganya. But ile kitu ambayo mnanipeanga naweza kusaidia watu ikuanga inawafikia.
Yeah.
Mimi waliweza kunisupport tukapata ya huyu kijana, na pia nawaomba hata saa hii wakuje. Kuna mmoja alikuwa ameniambia atamlipia the whole year, but najaribingi kumpigia simu sijawahi mpata. But maybe na hope hii video itafanya aone na ajue namtafuta na ndio aweze kukuja. By the way, this man, may God bless him, najua anajijua, aweze kukuja amlipie. Huyu kijana staki afukuzwe. Uliniambia walifukuzwa.
Yeah.
Yeah, so staki afukuzwe tena. Najua atapiga simu na atakuja na ataweza kusupport this boy. Yeah, mimi nitakupea ka 2K kenye kataenda kamsaidie pahali, na yule mama pia ataweza kusimama na hiyo, ni pesa kidogo 4000. Ama yule mzazi mwenye ako pale ataguzwa na huyu kijana ambaye hajaweza kulipiwa school fees. Hawa wako sawa, hawa wako sorted. Huyu nilikuwa nimesema nitasimama naye, lakini mashida ikanikuba, but Mungu atanibariki na 2000 sahi, nitapea mamake aende pale shuleni Alipe. Si mwalimu atakusikia mama?
Yeah. Atanisikia.
Si hata ukipeleka hiyo tu mwambie mwalimu shika hii, najua kila kitu itakuwa sawa.
Mm. Mm.
Si itakuwa imefika.
Eh, itakuwa imefika.
Yeah, because hii si kawaida kupata watoto kama hawa, mama wako hapa. Na kunaendaje mambo ya mzee? Mzee anakutafuta ama kumefika wapi?
Hajawahi kunitafuta. Mm.
Oh, hajawahi come. Even after maybe hii video kwenda viral hakuwahi kuja.
Hajawahi.
Hata simu hujaipokea kutoka kwake ama ulichange number?
Ah, namba tu ni ile ile. Mm. Hajawahi kunitafuta.
Okay, najua kuna ule fan maybe amekuona leo hajui kuliendaje. Can you summarize what happened mpaka ikafika pahali ukashindwa kulipa school fees ya watoto wako?
Sawa.
Kwa unataka ugali? Ah, ugali wacha tuweke hapa, mtu akisikia anataka kukula na kula, si ndio?
Mm.
Aya, chukua hii kwa juu.
Chukua. Ndio ifikie hapa, niliachwa stranded na watoto. Mm.
Jieleze vizuri, watu wanakusikia.
Mm. Mzee aliniacha stranded na watoto, ndio maana nikashindwa kulipia watoto. At first walikuwa shule ya private, nikashindwa kuwalipia juu sikuwa na kazi. Mm. Sikuwa na job, so singe manage kuwalipia hiyo fee. Mm.
So ni kumaanisha uliweza kuachiwa watoto watatu na mzee na haujuagi kwenye alienda mpaka saa hii hujaisikia simu, any phone pahali penye alienda.
Mm. Sijuangi, sijaijua kwenye alienda.
Yeah, okay, nakumbuka last time mami, wakati nilikuwa nafuatilia your story, nilikupea 15,000. Ni kweli?
Mm.
Na vile nilikupatia ukaniambia kwamba utaanza biashara ya kibanda. How far have you gone? Umeenda mpaka wapi? At least tuweze kujua yule mtu alitoa hata kama ni kamia kake, ka 200 kake, kadhao kake, asikie pesa yake ilifanya nini.
Mm.
Apart from here shule, nakumbuka niliweza kumanage nikalipa school fees ya huyu mtoto, na after kulipa hii school fees nikakupea ile 15,000 ukaniambia utaanza biashara.
Mm.
Sikuweza kukaa tena kufuatilia.
Mm.
What happened, mami?
Mm. Nilikuwa niweke kibanda, but sikuweka hiyo kibanda ya mboga. Nikanunua troli ya kuuza mayai, nikakuwa nauza mayai mpaka sasa. Mm.
Oh, sasa unauza mayai.
Mm, nauza mayai.
Hako katroli kako wapi? I think kanafaa kaandikwa SD Foundation. Kako tu.
Iko home. Mm.
That's nice.
Mm.
Okay, biashara inakupelekaje mami?
Inanipeleka at least.
Tueleze, wacha uoga, uko na uoga kidogo. Ama ni jugo kwa kamera?
Mm.
Eh?
At least sikosi ya kuwapatia, but iko slow. But nikipata, nafikiria nitafute mtu wa kuniangalilia watoto, nitafute place ingine yenye iko na movement. Juu hiyo biashara iko slow.
Oh, ile yenu hakukunanga.
Hakuna nini hivyo sana. Unajua nilisema wacha tu kwanza niuzie huko home juu ya hawa. Lazima niwapeleke asubuhi niwachukue. Mm.
Na huoni kama utakuwa na gharama ingine yenye haifai?
Itabidi tu juu sasa nitafanya aje? Mm. Itabidi.
Pade ukiwa umeshida pale kwa hiyo biashara yako, umeuza smoky, unauza smoky by the way?
Smoky hapana. Ni mayai tu.
Ni mayai. Mayai unauza kama ture ngapi pande?
Hata moja iishi. Hata ifiki nusu.
Haishi.
Mm. Kula. Mm.
So unakaa tu hivi unapata, yani umefanya hiyo kazi yote lakini inakosa kufika hiyo.
Mm. Bado haiko, haijapik. Bado iko chini kabisa. Ni ile tu kujikaza.
So unauza mayai kama ngapi pande? Najaribu kufanya hesabu. Kuna mtu anaweza kuwa pale aseme
10. 10. 10 peke yake.
10x.
Mm.
So mayai 10 moja utauza pesa ngapi?
30 bob.
So hiyo ni 300. Na saa hiyo ulikuwa umepika ngapi?
Tray nini moja? Tray moja.
Tray moja. So unapata kama ulikuwa umepika hiyo ingine inaharibika yote.
Yeah, inaweza, ni rahisi sana kuharibika ama na end up kupeana. Ama saa zingine na end up kupeana ndio isiharibike, nitupe.
Yes. Inaharibika sasa, ikiharibika
Ni rahisi kuharibika, lakini mi singojangi ifike ya kuharibika, afadhali nipatie watu.
ama watoto
Lakini watoto pia siwezi wapatia hivyo sana.
itaharibikia. So ni kumaanisha biashara iko low.
Iko low.
Na stock iko ama ishaisha?
Iko almost kuisha.
Umebakisha kama ngapi?
Niko na tray kama 6 sahi.
Oh, ulikuwa ushabuy tray mingi.
Mali nilikuwa nimelipa na, so unajua siwezi chukua niweke kwa nyumba, so nilikuwa nimelipa naenda kuchukua ikiwa fresh. Si pia hizo zinaweza haribika. So nikihitaji ndio naenda kuchukua.
So unapata hii 300.
Hii 300 nikiipata ndio kugawa, kununua breakfast ndio nini. Na hata saa zingine haitoshi. Ile tu kujikaza. Na mtoto akikuja hivyo anataka pencil, anataka nini? Inabidi ninunue.
So per day unapata 300 bob. Na hiyo 300 bob mayai 150 inaenda kwa mayai.
Yeah, siwezi.
150 nayo ni stock. Na unalipa nyumba bado.
Bado nalipa nyumba.
Hizo ni changamoto. Na ukiangalia hiyo biashara yako, because nilikwambia hakuna kitu ya maana sana kama kukuwa na, I think the only thing hata naweza kuambia tufanye kwa saa hii ni vile tunaweza pata that board, that thing ya kufanya hiyo kazi yako igrow na igrow na igrow forever. Because naweza kupea 200 kesho uende utumie ishe. Unaona kama Madam Susan, maybe angekupea hiyo 10,000 ungelipa nyumba ishe. Lakini alibuy school fees, watoto uniform na akalipa school fees. Ndio maana saa hii unafurahia kuona watoto hata ni wako smart.
Yeah.
By the way, uko smart sana. Sema thank you.
Useme asante Ali.
Sasa ungetaka tukusaidiaje sisi kama Senior Dave Foundation ile biashara yako iache kusimama tena? Shida ni nini? Tungetaka tusikie, juu unajua kuna fan mmoja atasikia hii story na aseme nitakusaidia Senior Dave, uende usaidie huyo mom kuamsha hiyo biashara yake tena. Na mimi nitakam, hata akiniambia kuja kesho, I will come there and I will do that. Nini unaweza taka tufanye hiyo biashara yako isiishe? Kwa sababu nasikia pain kusikia umebakisha only 6 stress na you don't have anything maybe or any hope ya kuiamsha tena. Tunaweza fanya nini?
Ile kitu ningeomba mnisaidie ni kuniongeza tu stock. Nijikaze tu hapo, itaja tu pick. Niongeze tu stock. Niendelee tu na.
Tray kama ngapi? Ukipata tray 4 uko sawa.
Ne.
Hiyo ni dhao mbili. Tray moja ni how much?
Ngiri sita. Ah, 600, sorry.
Tray moja.
Eh.
Haya, ilipanda. Eh? Niliacha ikiwa 400.
Sorry, tray moja ni 350 mali mi nanunua.
350 wewe sasa.
350 eh. Nikinunua kiwholesale ni 350.
So 350, 350 times tray kama ngapi?
Hata
Tuseme ndio stock yako sasa istabilize. Ati hata unaweza sasa panga vile huyu kijana huyu Liam anaweza enda shule na anabeba hawa watoto wao wanakuja jioni, unaacha kama umewapikia, wakikuja unawaambia mkule hii mura na muoge murale. Unajua pia mam, saa hii lazima ukubali unatafuta Liam, si wewe ni mzee, si unaweza shindwa kuangalia watoto wenu? Mama anaweza shindwa because kuna pahali hata naweza jaribu hata niongee na fan in case kuna mtu ako hapa na anajua kuna pahali anaweza kufanyia a certain location iko very busy, pahali utakuwa unauza mayai yako. Hata Thika town upate tu kiwanja pale pale, utagonga mayai, unagonga unagonga unagonga. So tuseme to revive your business, nataka tuangalie 50, 350 times 4, tuseme tumekubaia tray nne ni 1400.
Ni kweli?
Yeah.
1400 plus smoky. Unajua hiyo biashara ukiuza mayai tu uta give up. Tuuze smoky. Smoky tuseme ni how much kapisi?
Kuuza ama?
350. I mean kubuy.
It's 300, I think.
300, eh?
Yeah.
So to buy piece kama ngapi? Piece kama tatu, eh? Although hiyo nasikianga inatakanga mtu ako na fridge. So tuseme kamoja tu, kamoja 1700 plus tuseme nini?
Yeah. Kachumba, nyanyas, tomato sauce.
Kachumbari hiyo tuipe punch. Tuipe punch, ni kweli? Tuipe punch plus punch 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 plus makaa. Makaa tuweke 500 pia. Maybe paketi moja. Toka hapo tuweke
Peppers.
peppers, tuweke za 500, eh?
Yeah.
3200. So mami, in case kukuwe na fanu moja atakutumia 5K na aniambie hizi nataka uende upatie mama Liam. Nikikutumia 5K apart from hii ya fees, utaweza kuamsha hiyo biashara na utaendelea mbele.
Yeah.
Na mam, juu mimi sitaki tena hiyo stoko ikuliwe tena. Try to find a better location for your business.
Yeah.
Because unaweza sema tena ukae pale tena tukipatana term 3 tukikuja kulipa fees ya huyu tena nisikie umeniambia tena imerudi chini, unaona?
Yeah.
So sometimes kuliko hizo vitu ziharibike na kuna pahali unaweza enda upate haziharibiki, mami, just go there.
Yeah.
Kila kitu ni kurisk. Fika hata kama usiniona mko area ya K Road. Fika K Road hapo center.
Yeah.
Makajo akikusumbua nipigie simu.
Sawa sawa.
Kaa hapo, mtu anajifanyanga brainer. Ama unaenda kwa mtu mwingine anauza unakaa hapo. Kwani yeye atakuuliza nini?
Hakuna.
In case alete shida, you have my number.
Yeah.
Just make a call. I will come there. And I'm very 100% sure nitakusaidia. Director, sukuma kwa kitu kacho bana. Kanatupea noise. Kafunge hiyo maji. Are you getting me?
Yeah. Nakupata.
Umenielewa venye najaribu kumaanisha? So mimi kitu naweza sema, this is the best time. Usiwahi mam kubali hiyo biashara ikufe. And I think we need also to give our God the first priority to protect your business.
Yeah. Business.
Inauma kuona nilikuachia 15,000 yote sasa ilikuisha inaisha. Mimi sikuwa nataka hivyo manze. And I know kuna fan mmoja ataguzwa na atasimama na wewe. My people, mama anahitaji only 5,000. Amshe biashara yake, alee watoto wake. Watu wangu bana, tuchangamke. Let's support this mom. Let's support these children. Huyu naye anahitaji 6,000. Nitampea dhao mbili. And in fact mama hata nafaa nikutumie saa hii, eh? Juu mimi naweza sahau. Nipe namba. So mimi my people, mkinituma nitatumika. Mkinipea nitapeleka. Hata mkiniambia kuna manguo. By the way, mom, hapa kuna nguo fulani. Kuna nguo fulani naweza taka tuchague. Sawa? Tuone kama kuna zenye zinaweza tosha hawa watoto. Hiyo nayo ilikuwa imetoka upande wa Ruiru. Kuna a certain fan aliweza kusupport watoto wengine. Lakini hawa watoto ikakuwa alienda Naivasha. Na najua hapa tunaweza chagua na watoto wasaidike. Si ni kweli? So mami, mi nimekuwekea 3000. Hiyo ndo nimebaki na in fact hata nafuliza. Lakini najua Mungu atanipea zingine. So my people, tumebakisha 3000 na 5000 ya mama ya kuamsha biashara.
Amen.
Let us tuma kamia tano. Tuma kamia itafika 8000. Tupatie mama aendelee na biashara, watoto wasome, na next time tutaenda kurekod pale akifanya kazi. Hata naweza furahia hata hiyo trolley ya Diko SD Foundation. Itakuwa ni furaha kwangu na pia kwa mafans wangu. At least najua tuko na SD Foundation pale, kuna Gatodo pale, kuna ingine huko, na maisha inasonga. Ama ni aje?
Ni ukweli.
So my people, my people, my people. Our mom is here crying for us. She only need 80,000 shillings. Hizo ni ngiri nyanya. Biashara yake iamuke, mtoto asome na kila kitu ikuwe sawa, si ndio? We are hoping for the best. Mami, say something to our fans.
Nikitafuta hizo nguo.
Nashukuru sana mafans na nawapenda wote kwa kunishikilia.
Sawa, mama ongea na wao na upatie pia watoto wamsalimie. Director, kuna zile nguo zilikuwa za fan eh?
Nashukuru sana mafans na nawapenda wote. Sema kitu pale.
Habari zenu, nawapenda kwa kuona umetusaidia na nawapenda kwa kuwaona tumesaidia hawa watoto wawili wetu kuenda shuleni.
Na zile nguo.
Sawa. Enda ukule. Enda ukule pale. Unataka ugali?
Naronga.
Hivyo. Hivyo. Umeshiba. Enda ukule. Enda ujipatie.
Mama, sikutoa sweta.
Tutoe. Hebu shuka. Amechoka. Hapa.
So mami, nataka tuchague in case upate zenye zinaweza toshea hapa. So guys, pia tunachukua nguo za watoto in case uko nazo mingi, you can give us. Unaona nguo venye ni supu, wewe unaweza vaa hiyo.
Hiyo ni kubwa.
Ana smart, kuja uvae hii, mvalishe hii tuone kama itamtoshea. Mami, hizi haziachangwi. Unaona, ona kingine. Sasa hizi unapelekanga tu kwa fundi zinashikwa. Kanatumia nyumbani, si ndio? Ni mingi hapa. Inayo nataka msichana mkubwa. So mnaweza kamia nguo bye guys, nguo ni mingi.
Shika kule.
Ni mob, utachagua. Si hata hii. Si ndio?
Shika hapa.
Acha tujaribu tuone kama kuna zingine.
Food umeshiba. Hebu leta nguo moja hapo. Leta ile ya pink.
Unaweza toshewa na hii? Ya nani? Riam, hebu vaa hii. Vaa hii. Vaa kabisa. Si hai imekutosea, si ndio? Simama tuone kama inakufinya. Siko sawa?
Okay.
Pia kuna ingine yako. Wow. Vaa, jipime. Ya kupewa ya gari yako imeno. Na hiyo ya liki hizo zingine ni mingi. So mtachagua hapo, si ndio?
Sawa.
Utachagua chagua pole pole. Direct utaleta hata hiyo bag ingine so that they can choose. So my people, I think Tumekuwa na Mama Liam, at least Liam amepata viatu from you guys, from you giving. You can see the wonderful thing. Nani, wacha hii nani hebu vaa hii. Vaa hii tuone kama itakutoshea. Si. Liam, si unaweza vaa hii na wewe huyu avae hiyo. Mkuwe kila mtu na kiatu yake. Si ndio? Yeah, God will make the way, si ndio?
Yeah.
So my people, mimi nitawaacha tu niwaambie, Mama Liam atachagua chagua nguo kadhaa. Juu hata pia kuna zile zinaweza muingia pale zimetoka kutoka kwenu. You guys, if you are there watching us, you have clothes, you have food, hata chakula nunua tuweke hapa. Mimi sioni tukiipanga hapa kama kuna shida. Hata tukinunua ndovu ama soko zipange laini hapa. Huyu mama ningemtolea bili nimwambia shika hiyo, mwingine akikuja nimpe moja, hivyo hivyo tu, na tunakuwa tunasaidia in changing the life of the people. So my people, inakufinya? Iko smart? Simama, simama nione. Liam, fanya hivi. Uende kama umevaa hiyo utoe ya shule sasa, si ndio? Si hata masaa ya shule imeisha. So my people, say thank you. Ambia watu thank you. Ambia asanteni.
Asanteni.
Patia huyu nani? Mliniambia anaitwa nani?
Alia.
Ali. Ambia watu asanteni. Ambia asanteni. Sema thanks. Kanaogopa. Sawa. Anyway, ni mtoto, mtoto haulizangwi swali. I love you my people for the support, for the love, for always encouraging me. Kunishika mkono na kuniambia nisonge mbele, ya kwamba mko nyuma mnanisukuma pale. May God bless you. I salute you. Bye bye. In case you need to support Mama Liam, you need to give Liam another shoes. Naona ametumia kiatu moja sana. Unaweza taka tusaidie Madam Susan pia tuongeze viatu za hao watoto. My number is 0707 967 032. Jina ni David Muigai Kimani ama SD Senior Dave. Bye bye.